Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa tena fursa ya uhai na afya ambayo imetuwezesha kukutana tena katika siku ya leo katika mwendelezo wa semina yetu ya siku mbili katika kujielimisha juu ya mambo mbalimbali yahusuyo dini yetu. Leo nimepewa dhamana ya kuzungumza na nyinyi asubuhi hii kuhusiana na lengo la maisha ya mwanadamu na jinsi ya kulifikia. Lengo la maisha ya mwanadamu na jinsi ya kulifikia. Mabinti zangu, sote kwa pamoja tunapaswa kufahamu sisi wanadamu tumeumbwa na aliyetuumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba kisha akatuacha hivi hivi, bali ametufahamisha kwa uwazi kabisa kwamba sisi kama wanadamu tumeumbwa na kuletwa hapa duniani kama nani na kwa malengo gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati al-Baqara, sura ya pili aya ya 30, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi halifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusema wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka pale mwenye Mola wako aliposema kuwaambia malaika, inni, hakika mimi, ja'alu fil ardhi halifa, nataka kujalia katika ardhi hii kiongozi. Malaika wakatoa kile ambacho wao walikuwa wanakifikiria kwa huyo anayetaka kuletwa kama halifa. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kuleta humo katika ardhi viumbe ambao watakuja kufanya ufisadi na kumwaga damu. Kwa nini malaika walionyesha kwamba sisi binadamu tutakuja kufanya ufisadi na kumwaga damu? Kwa sababu experience yao kwa viumbe waliotangulia kabla yetu ambao walikuwa ni nani? Majini. Waliletwa katika ardhi hii, lakini wakaishia kufanya ufisadi na kumwaga damu. Pointi ambayo mimi nataka kuichukua hapa ni yale malengo, kwa nini Mwenyezi Mungu ametuleta, ametuumba na kutuleta hapa duniani. Mwenyezi Mungu ametuumba na kutuleta duniani kama makhalifa wake. Makhalifa ni watu gani? Ni watu ambao watakuja hapa duniani kusimamia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na Allah Subhana wa Ta'ala ziweze kufanya kazi vile inavyotakiwa katika hii dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuleta sisi binadamu kama makhalifa wake Tutakaokuja duniani hapa kuonyesha ukubwa na utukufu wa Allah Subhana wa Ta'ala. Tutakaokuja hapa duniani tukasimama kama viongozi wa kusimamia sheria na kanuni alizoziweka Allah Subhana wa Ta'ala. Hayo ndiyo makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutuleta duniani. Lakini baada ya Allah kutuonyesha makusudio yake, lakini pia akatuonyesha haya makusudio tunayafikiaje? Akatubainishia katika surati Dhariyat, sura ya 51 aya ya 56. Pale Mwenyezi Mungu alipotuambia wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, ya kwamba sikuwaumba majini pamoja na watu, sisi binadamu, isipokuwa tupate kumwabudu. Hii maana yake ni nini? Ili tuweze kufikia lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu kwa lengo hilo ametuleta hapa duniani, tuje kuwa makhalifa wake, watu tutakaosimamia sheria, kanuni na taratibu za Mwenyezi Mungu zifanye kazi. Tunawezaje kusimamia kanuni hizi? Tunawezaje kusimamia taratibu hizi? Ni kwa kufanyaje? Ni kwa kumwabudu. Lakini Mwenyezi Mungu akatuonyesha vile vile kwamba hizo ibada ama huko kumwabudu tunaweza kupafanyaje? Alimpa baba yetu Adamu nyenzo ya kumwezesha kuzitambua ibada hizo na hatimaye kuweza kuzifanya. Nyenzo gani? Elimu. Waallama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Adamu majina ya kila kitu. Majina yamesimama kama kila kitu ambacho mwanadamu anapaswa kukifahamu cha kumwezesha yeye kuendesha maisha yake vizuri hapa duniani. Kwa hiyo nyenzo kubwa ambayo Allah ametupa sisi ili tuweze kufikia lengo la ukhalifa, ili tuweze kufanya ibada ambalo ndio lengo kuu la kuumbwa kwetu, ni alitupa nyenzo ya nini? Nyenzo ya elimu. Kwa tumeumbwa na kuletwa duniani si kwa sababu nyingine ila tupate kumwabudu Allah Subhana wa Ta'ala. Kupitia ibada hizo, kama tutazifanya vilivyo, ndo tutafikia lile lengo la kuwa makhalifa wa Allah katika huu ulimwengu. Sasa ibada hizo ambazo tunatakiwa tufanye ni kitu gani? Neno ibada limetokana na neno la Kiarabu abdi, ambalo neno hili abdi maana yake ni mtu kujitumikisha kitumwa. Ama neno hili abdi lina maana ya mtumwa au nani? Au mja. Kwa maana hiyo, kutokana na neno hili tunaipata maana ya ibada ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake yote. Ina maana ili tuseme kwamba wewe unaabudu, maana yake wewe unafuata maamrisho yote ya Allah Subhana wa Ta'ala na kuacha makatazo yote aliyoyakataza Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini ibada vile vile imetafsiriwa kwa maana ya kila jambo ama kila kitendo anachoridhika nacho Allah Subhana wa Ta'ala, kwamba tendo lolote ambalo wewe utalifanya ambalo Allah analiridhia tendo hilo, basi tendo hilo litahesabika kuwa ni ibada katika maneno na vitendo. Kwa hiyo kauli unayoitamka mdomoni inaweza ikawa ni ibada, na isipokuwa ibada maana yake ni uasi. Tendo lolote unalolitenda linaweza kuwa ibada, na lisipokuwa ibada maana yake unakuwa ni nini? Ni uasi. Na uasi ni kwenda kinyume na malengo na makusudio aliyotuletea Allah hapa duniani. Ina maana kuto kufanya ibada maana yake ni kufanya nini? Ni kuasi, kwenda kinyume na yale makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutuleta sisi hapa duniani. Kwa hiyo kitendo chochote kile ambacho mwanadamu anakifanya, kitendo hicho kama kitakwenda kwa kufata kanuni alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufata maelekezo aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyotufundisha na kutufafanulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi tendo hilo litakuwa ni ibada. Ina maana mazungumzo yako, kauli zako, miamala yako na watu, miamala yako na wanyama, miamala yako na viumbe vingine vilivyoko duniani, yote yanatakiwa yawe yanakwenda sambamba na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ina maana yaende sambamba na Qur'an, yaende sambamba na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunapaswa kuwa katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu yote. Tunapaswa kuwa katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu yote, katika kila kipengele cha maisha yetu. Ina maana sisi tunapaswa kuishi kwa kuchunga mipaka. Lolote unalolifanya unatakiwa kuchunga. Je, hili ninalolifanya, hivi ninavyolifanya ndivyo Allah alivyofundisha? Ndivyo Allah alivyonitaka nifanye? Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelekeza? Ukiweza kuishi kwa kuchunga mipaka kiasi hicho, ndipo utaweza kuwa umesimama katika lile lengo la maisha na kuletwa kwetu hapa duniani, na ndipo utakapoweza kufikia yale makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ametuleta ili tuwe mahalifa. Kwa hiyo sisi kama wanadamu na sisi kama Waislamu tunapaswa kuamka kwetu, kulala kwetu, kula kwetu, kuvaa kwetu, kutembea kwetu, kuongea kwetu, mahusiano yetu kwa wale wenye ndoa na waume au na wake, mahusiano na mama zetu, mahusiano na baba zetu, kaka zetu, dada zetu, mashangazi na wajomba zetu, jirani zetu, marafiki zetu, iwe yote yanakwenda sambamba na mafundisho ya Qur'ani pamoja na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo utakapokuwa wewe umesimama katika kuendesha maisha yako kwa mujibu wa lengo la kuumbwa kwetu. Sasa tujiulize, mimi na wewe, hivi katika hizi harakati zetu za maisha, tokea tunapoamka mpaka tunapolala, je, tunachunga mipaka au tunaishi tu? Yaani huangalii kwamba hiki ninachofanya ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoniamrisha, ndivyo Mtume alivyonielekeza. Hivi hii kauli niliyoitoa kumwambia mzazi wangu ni kauli sahihi kumwambia mzazi?
Hivi ili vazi nililolivaa, nataka nitoke nje ya nyumba, hivi vazi hili linakwenda sambamba na mafundisho ya Qur'ani na Sunna? Hivi namna nilivyoamka asubuhi, je, nimeamka kama Allah na mtume wake walivyoelekeza kwamba natakiwa niamke? Hivi nilipolala jana usiku, nililala kama ambavyo Allah na mtume wake amemwelekeza Muislamu anavyotakiwa kulala? Hivi muamala wangu na mzazi wangu ni muamala ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake ndivyo walivyoelekeza? Hivi muamala wangu na wenzangu, nikiwa shuleni, nikiwa nyumbani, tukiwa tunacheza pamoja, tukiwa tunatembea barabarani, ni muamala sahihi? Hivi ninapokuwa ndani ya daladala, mazungumzo yangu na kondakta, mazungumzo yangu na abiria mwenzangu, je, yanakwenda sambamba na mafundisho? Muislamu hutakiwi hata siku moja kujiachia. Yaani ukaishi wewe unapofanya nini? Unavyojisikia. Kwa sababu lolote unalolifanya ni ima moja kati ya nini? Kati ya mawili. Umeabudu au umeasi. Lolote unalolifanya linaingia katika sehemu hizo mbili na hakuna ya tatu. Ni ima umeabudu au umeasi. Kama umefanya vile ambavyo Allah na mtume wake walivyokutaka ufanye, umeabudu, uko ndani ya lengo. Lakini kama umefanya kwa sababu tu umefanya, umeingia kwenye kumuasi Allah Subhana wa Ta'ala. Tumeambiwa sisi tumewekewa njia hizi mbili, ima shakiran wa ima kafura, na hakuna njia ya nini ya tatu. Ima umeshukuru, manake umeingia kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, ama umekufuru, umeingia kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu. Sasa tujiulize sisi kama Waislamu, kwa mfano leo sote tumejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamka, si ndio eh? Na ndio maana tuko hapa. Hivi tulivyoamka, tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha eh? Wote bali insani wako ambao wameamka leo au tumeamka leo tumekurupuka tu, si ndio eh? Hata ile kusema tu alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, pia imefanya nini? Imetushinda. Kwa hiyo tumeamka alhamdulillah, lakini badala ya kuabudu tumeasi, kwa sababu tumeshindwa hata kutoa shukurani kwa aliyetuumba kwa kutujalia kuamka salama, kwa sababu wako miongoni mwetu tulilala nao jana, lakini sasa hivi hawapo tena, hawana zetu makao, wameshaaga dunia. Je, sisi tulioamka tumeamka kwa ujanja wetu? Lakini hivi baada ya kuamka umekumbuka kufanya ibada? Je, umeswali swala ya alfajiri tena kwa wakati? Je, umeswali kabla ya swala ya alfajiri? Je, baada ya swala ya alfajiri umefanya adhkari sabah? Lakini je, umeamka pale nyumbani, uko katika nyumba na wazazi wako, ulijitoa wewe mguu mosi mguu pili ukaenda kumsalimia mzazi wako? Au ulisubiri mpaka mkutane kwenye korido ndio ufanye nini? Ndio umsalimie? Yaani unamsalimia by the way, kwa sababu ndio mmefanyaje, ndio mmekutana. Lakini hujaweka hasa kama mimi ni mtoto nimeamka na ni wajibu wangu kujua mzazi wangu ameamkaje. Au yeye ndo kaja kukuamsha, kwa ukalazimika kumsalimia kwa sababu amefanya nini? Amekuja kukuamsha.
Kwa tujiulize kwa current, yani mambo ambayo ni current yametokea leo. Je, tumeamka kama ambavyo Allah Subhana wa Ta'ala na mtume wake wametutaka tuamke? Lakini je, ibada zote tulizotakiwa kuzifanya asubuhi ya leo tumefanya? Tumeingia chooni, si ndio eh? Tumeingia kwa dua? Tumeingia kwa mguu wa kushoto? Tumetoka. Je, tumetoka kwa dua? Je, tumetoka kwa mguu wa kulia? Tumetoka ndani ya majumba tumekuja huku, si ndio eh? Je, tulivyotoka tumekumbuka kuomba dua pale mlangoni? Lakini tumetoka nyumbani tumeingia ndani ya nini? Ndani ya daladala, si ndio eh? Au usafiri wowote uliotumia. Je, wakati tunaingia kwenye ule usafiri tumekumbuka kusema japo bismillah? Lakini tumeingia ndani ya chombo. Je, tumekumbuka kuomba dua ya safari? Chombo kimeenda hadi kimetufikisha tulipotakiwa kufika. Je, tumemshukuru Allah kwa kutufikisha? Lakini tumekuja tumeingia hapa holini, si ndio eh? Tumekumbuka kuomba dua ya kuingilia hapa ndani? Bali linsani ala nafsihi basira. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kujitathmini na ukaona toka umeamka mpaka sasa umekaa hapa, kwa kiasi gani umeabudu na kwa kiasi gani umeasi. Na je, kuabudu na kuasi kupi kumemshinda mwenzie? Lakini tumetoka kunywa chai hapa muda si mrefu, si ndio? Je, tumechunga mipaka ya kula? Tumekula kama ambavyo Allah na mtume wake wametuelekeza kula? Wakati tunataka tutoke tuje, tumevaa nguo? Je, tumevaa nguo kama inavyotakiwa? Tumeomba dua ya kuvaa nguo? Tulikaa kwenye kioo kujitengeneza vizuri eh? Tuliomba dua ya kujitazamia kwenye kioo? Hiyo tunazungumzia vitu current. Kwa kiasi gani wewe mwenyewe jiulize na ujitathmini kwamba leo yako tu toka ulipoamka mpaka sasa hivi kwa kiasi gani umemwabudu Allah Subhana wa Ta'ala, kwa kiasi gani umepata na kwa kiasi gani umekosa. Lakini tuyatazame maisha yetu kwa ujumla, kwa kiasi gani katika hayo maisha yetu tunachunga mipaka ya Allah Subhana wa Ta'ala. Inawezekana tunawaona ama tunaonekana tumevaa stara, lakini kwa sababu tumekuja kwenye nini? Kwenye muhadhara, si ndio eh? Lakini tunapokwenda kwenye pirika zetu nyingine hatuchungi mipaka ya stara, au tunafanya kubwa zaidi, tunaichunga tunapokuwa kwenye mazingira ambayo wazazi wanatuona. Lakini tunapokwenda kwenye mazingira ambayo wazazi hawatuoni, mipaka ya stara tunafanyaje? Tunaikiuka. Mara nyingi huwa nawaambia watu, ukitaka kuitathmini stara yako uliyoivaa wakati unatoka pale nyumbani, tathmini nyepesi kabisa ya kuitathmini stara yako kwamba ni sahihi au si sahihi, kabla hujatoka jiulize, hivi ikinikuta swala kwa hivi nilivyovaa naweza kuswali bila kuhitajika kuongeza nguo nyingine? Hiyo ndo tathmini nyepesi kabisa ya kuichunguza nini stara yako unapotaka kutoka, kwamba hivi hivi nilivyovaa nikikutana na swala naweza kuswali Bila kuhitajika kuongeza nguo nyingine? Katika jambo mimi binafsi huwa silipendi ni kukuta misikitini kumewekwa nguo za kuswalia. Binafsi hilo jambo sifanye nini? Silipendi. Kwa nini? Jambo hilo linawa entertain watu kutembea bila ya stara, alafu akifika msikitini zipo kule nguo, atavaa, atafanya nini? Ataswali. Kwa hiyo haoni kwamba nalazimika kuwa na stara iliyokamilika, kwa sababu ukinikuta muda wa swala niko mjini, pale msikitini nguo za kuswalia zipo. Yaani ukijiona umefika msikitini alafu kile ulichokivaa huwezi kuswali nacho mpaka upate msaada wa kupata nguo nyingine, maana yake we stara yako haijakamilika. Na huko kote ulikotembea umetembea hali ya kuwa huna stara. Kwa hiyo tunapaswa sisi kama Waislamu, kama mabinti wa Kiislamu, lolote tunalolifanya tujitazame katika mizani ya Qur'ani na Sunna, kwamba je, hili nililolifanya linakwenda sambamba na mafundisho ya Qur'ani, linakwenda sambamba na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama una walakini juu ya hilo, basi jua kwa namna moja ama nyingine umetoka katika twaa na umeingia katika nini? Katika uasi, na unakwenda kinyume kabisa na lengo la kuumbwa kwetu na kuletwa hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kufanya ibada wakati wote wa maisha yetu. Na inapotokea kama binadamu ukaghafilika ama ukateleza, pia Allah anatutaka tufanye ibada ya kumwomba msamaha, ibada ya kufanya istighfar. Kwa hiyo mwanadamu unapaswa muda wote kuwa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na inapotokea, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujalindwa na kuasi, hatujalindwa na maasi, hatujalindwa na kukosea, tutakosea. Basi unapokosea unatakiwa haraka kurudi kwa Allah Subhana wa Ta'ala kwa kufanya istighfari na kutubia juu ya lile kosa ambalo umelifanya. Na hiyo pia vile vile ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya ibada. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika masuala ya ibada kufanya mambo mawili. La kwanza, kuchagua ibada. Kuchagua ibada. Hii nafanya, hii sifanyi. Hii naweza, hii siwezi. Tena unakuta mtu anasema kabisa, mwenzangu, haya mengine Mungu atatusamehe. Mimi hili wala sifanyi nini? Wala siliwezi. Kuswali nitaswali, lakini mambo ya kustara gubigubi muda wote, Kufunga nitafunga, lakini hili Wakati mwingine wanawake huwa tunaingia kwenye mtihani. Wanawake, inapotokea Mungu akakupa mtihani wa mumeo kutaka kuongeza mke mwingine, hapo bwana mtu anasemaje? Kwani wewe hujaona sunna zote, umeona hii tu? Huko ni kuchagua nini? Kuchagua ibada. Kwa nini hii tu? Kwa nini without hiyo? Kwani si sehemu katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Ni sehemu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutaki tuchague ibada. Hii nitafanya, Hii sifanyi, hii naiweza, hii siwezi. Yaani unajiambia kabisa, hii mwenzangu Mungu atanisamehe, sifanyi, siwezi. Si kweli kwamba huwezi, bali umeiaminisha hivyo nafsi yako, na nafsi ikajikubalisha. Kwa utajiona kwamba huwezi, na ukifanya maskhara abadan hutoweza. Kwa utajikuta wewe ni mtu wa kuchagua ibada gani nizifanye na ibada gani niziache. Lakini pia Allah anatukataza kuchagua muda wa kufanya ibada. Muda huu nitafanya, muda mwingine sifanyi. Nikiwa kwenye furaha nitafanya, nikiwa na huzuni sifanyi, nikiwa katika hali ya kawaida nitafanya, nikiwa nimeshughulishwa sifanyi, nikiwa harusini sifanyi, nikiwa nimefiwa msibani nitafanya. Yaani kujichagulia chagulia muda na muktadha wa kufanya ibada. Mwenyezi Mungu hilo jambo amekataza na analichukia kupita kiasi. Tunaambiwa ukitaka kuujua Uislamu wa mtu, ukitaka kuijua imani ya mtu iko thabiti kiasi gani, mtazame katika misiba yake ama huzuni zake na katika furaha zake. Binti atakuwa anajistiri siku zote. Ukitaka kujua kwamba hii stara yake ni ya kweli, msubiri siku ya harusi yake. Msubiri siku ndo utajua kwamba hii stara yake ni ya kweli ama si ya kweli. Unakutana na binti hata siku moja hujawahi kuiona sura yake, anavaa stara kamili mpaka na niqabu, lakini siku ya harusi anatoka ukumbini amevaa gauni sleeveless, halina mikono kabisa, limeshikiliwa hapa na matiti, huku juu yuko wazi, kichwani nywele zimetengenezwa na hakuna japo kijilemba. Anakwambia si leo harusi, siku moja tu, siku moja, siku ambayo ndo inajenga msingi wa maisha yako ya nini? Ya ndoa. Unaingia kwenye ibada kubwa na adhimu ya ndoa kwa kumuasi nani? Allah subhana wa ta'ala. Unaanza kumuasi Allah mapema sana. Siku anaokwenda kupakwa hina haswali hata swala moja. Au nawasingizia mabinti jamani? Tunayaona na tunayashuhudia. Swala hata moja haiswaliwi. Anakwambia hina itafanya nini? Itaharibika. Kuitiatia maji. Adhuhuri nitie maji, kifika alasiri nitie maji tena, magharibi nitie maji tena, isha nitie maji tena, hina yangu itafanya nini? Itaharibika. Kwake yeye ameiona hina ni kitu muhimu kuliko kufanya ibada ya swala. Ibada ambayo tunaambiwa alfarq baina almu'min walkafir as-sala. Kinachomtofautisha muumini na kafiri ni nini? Ni swala tu. Kwa hiyo wakati huo wewe unaziacha hizi swala, unakuwa umebaki kwa wewe ni muumini. Lakini ukija huko kwenye mambo mengine mengine, pirika zote na maandalizi yote ya harusi yako katika kumuasi Allah subhana wa ta'ala.
Nywele zilikuwa za kawaida, lakini ikifika harusi zitabadilishwa, zitatiwa dawa. Zikinusurika kutiwa dawa, litavalishwa nini? Wigi. Akinusurika wigi ataziunga. Mimi huwa ninajiuliza, huwa mnataka kumdanganya nani? Kwa sababu huyu aliyekuja akakuposa mpaka akaamua kukuoa, anajua kama wewe nywele zako kipilipili. Sasa unamdanganya nani? Anakujua kama wewe hizi nini hizi zinaitwa hizi kope zako ndogo, ndo alikuona hivyo hivyo akakupenda hivyo hivyo. Siku ya harusi una kope nchi sita. Yaani bi harusi amekaa hivi, macho alikuwa pua kwa pua tu, kwa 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 kwa. Anakujua kwamba wewe hichi kiini chako cha jicho ni cheusi na kakipenda hicho hicho. Siku ya ndoa unamdanganya, gauni lako la kijani umetia lenzi ya kijani kwenye jicho. Mtakuja kuwa vipofu nyie watoto nyinyi. Yaani jicho unalichezea, unakwenda kuchukua lenzi unabandika ndani ya nini? Ndani ya jicho. Nini? Nipendeze. Alafu ndio matokeo yake sasa, umeshabandikwa bandikwa mavitu, umemchanganya mtoto wa mwenzio. Baadaye unakwenda kubandua vile vitu, anakukimbia. Manake yule aloletewa na huyu anayemuona baada ya kutoa madude dude ni viumbe wawili tofauti. Kumbe huku mwanzo ulijitengeneza katika namna nyingine, na ndani yake matengenezo hayo yanakumuasi Allah Subhana wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hataki mtu kuabudiwa kwa msimu, kuabudiwa kwa muda fulani na muda fulani unaacha. Kwa sababu una harusi, swala haziswaliwi. Kwa sababu una harusi, unajipamba mapambo yasiyostahiki. Kwa sababu una harusi, basi unajiweka katika mazingira ambayo ni mtihani kupita kiasi. Mwenyezi Mungu yupo na yupo wakati wote. Hakuna wakati anakuwa hayupo. Kwa haina maana kwa sababu wewe una harusi, una furaha, unamweka Mwenyezi Mungu pembeni kidogo, unaacha ibada. Alafu harusi ikiisha utaendelea. Una uhakika gani kwamba harusi itaisha alafu wewe utabaki kuwa ni hai? Ukapata japo hiyo fursa ya kutubia na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Hivi hamjawahi kushuhudia au kusikia siku hizi mitandaoni mambo yako wazi sana, mtu aliyefariki katika siku ya harusi? Hamjawahi kusikia? Mimi nimeshawahi kukutana na kesi iliyomhusu binti mmoja Dar es Salaam pale, aliyefariki saluni wakati amekwenda kupambwa. Tena alifariki akiwa katika swala ya magharibi, tena baada ya kugombana na mpambaji, anamzuia asiswali, ataharibu mapambo. Binti yule alikuwa anaolewa baada ya swala ya Isha, akapelekwa saluni saa 10. Saa 10 akamwambia, naombeni kwanza ni swali la asri, kisha ndio mwanze kunipamba. Akaambiwa tena huo uzu wako uuchunge, ili ikifika magharibi usije tena kwanza kutuambia utaka tena kutia udhu. Akaambia kama utachungika. Sasa kama utakuwa hujachungika mimi nitafanya nini? Siwezi yani kuiacha swala eti kwa sababu nataka kuchunga mapambo yani. Akaswali, akaanza kupambwa. Kama unavyojua mapambo ya mabibi harusi. Pambwa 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 mpaka adhana ya magharibi inatoka, hajamaliza kupambwa. Akaambia niacheni kwanza nitie udhu niswali. Unatiaje udhu wewe?
Ukitia udhu si lazima na uso pia unawe. Si nilikwambia uchunge udhu wewe? Akasema ndio haujachungika, sasa mimi nifanye nini? Akamwambia kama tatizo ni gharama, mimi nitakulipa mara mbili. Alikupa mama hiyo ndio hii umeshanipamba umemaliza. Sasa mimi nitakulipa mimi unipambe tena. Baada ya kuwa nimeshamaliza kufanya nini? Kuswali swala ya magharibi. Huyo mpambaji na dada yake wakamsema kupita kiasi, akasema nyimalizeni maneno yenu yote, lakini mimi hamwezi kuniachisha kuswali kwa sababu ya mapambo. Furaha ya siku moja isinifanye nikamuasi Mola wangu. Akaingia bafuni akafuta makeup zote, akatia udhu, akakaa kwenye mswala anaswali magharibi. Rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu, katika sijida ya mwisho hakunyanyuka. Wale wanaenda kumchungulia bado kasujudu, wanarudi. Jamani, huyu mtoto huyu leo muda unazidi kwenda, tutampamba sasa saa ngapi na mapambo kashayafuta, anataka kutufedhehesha huyu mtoto. Dakika 5, 10, 15, 20, wakasema hapana, tukamtoe. Mara sujida, sijida gani? Anaomba nini kwenye hiyo sijida, sijida isiyokwisha? Wanakwenda kumgusa, ndo anajiachia, anadondoka. Wakimtazama, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah alishamkadiria aondoke siku ile. Je, angewasikiliza wao alafu asiswali? Maana yake angefariki yuko kwenye mapambo, hali ya kuwa swala ya magharibi imempita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hataki tuwe tunamwabudu kwa muda ama kwa nyakati tunazozitaka sisi. Mwenyezi Mungu anapaswa kuabudiwa katika mazingira yote. Unakuta mtu amefiwa, anakwambia nitaswalije mimi nina huzuni, nimeondokewa na mama yangu mie. Hivi wewe unajua kuondokewa na mama wewe? Utaondokewa na mama ukawa na utulivu wa swala? Na basi wewe mama yako dua utamwombea saa ngapi na wewe kuswali hutaki? Kama kweli una mahaba na mama yako, ndio ulitakiwa kakae kwenye mswala, umuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amrahisishie hii safari yake na maisha haya mapya ambayo ameanza. Kwa hiyo nawahusia mabinti zangu kama ninavyoihusia nafsi yangu, tujitahidi kutokuwa na ibada za nini? Za msimu. Kuchagua baadhi ya ibada na kuacha baadhi, au kuchagua nyakati za kufanya ibada, kwa sababu jambo hilo amelikataza Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna shida nyingine katika swala la ibada, ni ile ya watu kujikita zaidi na ibada maalum. Ibada maalum. Yaani kuna ibada ambazo tunazichukulia hizi ndio ibada, lakini haya mambo mengine ya kimaisha hatuyachukulii kuwa ni nini? Kuwa ni ibada. Wengi miongoni mwa watu tunaichukulia swala ndiyo ibada, funga ndiyo ibada, zaka ndiyo ibada, hija ndiyo ibada. Lakini haya mambo mengine, sijui kuzungumza, kuvaa, kutembea, kulala, kuamka na mengineyo, hatuyachukulii kwamba ni nini? Kwamba ni ibada. Anaona kwamba nikisha swali nimemaliza, nikishafunga ndio nimeshafuzu, nikishatoa zaka ndio nimemaliza, nikisha kwenda kuhiji ndio nimemaliza. Huo ni mtazamo potofu mno wa ibada, mtazamo ambao sio tuliofundishwa na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Lakini pia ziko dhana potofu juu ya ibada.
Kwamba ibada inachukuliwa ni kitu cha kutupatia thawabu. Kwa hiyo mtu anachukulia ibada ni just kitu cha kutupatia thawabu ama kitu cha kutufutia dhambi, kwamba naswali ili nipate thawabu, naswali ili nifutiwe madhambi, au kuchukulia ibada kama jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hana shida na ibada zetu. Sisi ndo tuna shida na hizo ibada. Sisi ndio waja. Sisi tumeumbwa. Na aliyetuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo maalum la kumtumikia yeye katika kila kipengele cha maisha yetu. Lakini hata kama binadamu wote tutaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hapungukiwi na chochote katika ufalme wake. Lakini hata sisi binadamu wote na majini tukajitahidi kupita kiasi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, hatumnufaishi Mwenyezi Mungu na chochote. Haya yote tunayoyafanya katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa faida ya kwetu sisi wenyewe. Sisi ndo tunatakiwa tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, ili kwa kujipendekeza kwetu Mwenyezi Mungu tupate radhi zake, na baada ya kupata radhi zake iwe ni sababu ya kuongokewa hapa duniani, lakini na kuipata pepo yake Allah Subhana wa Ta'ala tutakapoondoka hapa duniani. Tunapaswa kufahamu kwamba hizi ibada maalum kama swala, funga, zaka na hija zimewekwa kama chuo cha kutukurubisha na kutufundisha katika uchamungu. Lakini sio hizo zenyewe peke yake ndio lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka swala ili swala itusaidie sisi katika kujiepusha na maovu na nini na machafu, kama mwenyewe Allah anavyosema katika surati Al-Ankabut sura ya 29 aya ya 45. Hakika ya swala ikiswaliwa vilivyo humwepusha anayeswali na mambo maovu na nini na machafu. Kwa tunapaswa kuichukulia swala kama ni moja ya ibada, lakini sio kama tukiswali tumemaliza. Ni sehemu ndogo sana katika sehemu kubwa tunayotakiwa kuishi katika kumwabudu Mola wetu. Lakini ibada kama zaka imewekwa kwa lengo maalumu ya kututakasa. Lengo la zaka ni kutakasa mali ya mwenye mali, ya mtoaji, lakini pia kuitakasa nafsi ya mtoaji na mpokeaji. Lakini zaka imewekwa kama itatolewa vile inavyotakiwa, ni sababu ya kuondosha umaskini uliokithiri katika jamii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka ibada hizi kwa malengo maalum. Lakini ukija katika funga, Mwenyezi Mungu ameiweka funga kama chuo cha kutuingiza sisi katika uchamungu, kama mwenyewe anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumu siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun.
Hakika nimewafaradhishieni nyinyi funga kama nilivyoifaradhisha kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu ameiweka hija kama kitu cha kutuandaa kuwa tayari kujitolea kwa mali zetu na nafsi zetu katika kuisimamia na kuisimamisha dini ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa sababu hija unatoa kwanza mali ili ikupeleke kule Maka, lakini unajitolea nafsi yako. Ibada ya hija ni ibada ngumu, ni ibada ya mikiki mikiki, ni ibada inayohitaji mchaka mchaka na nguvu. Kwa imewekwa pale maalum ili ikuandae wewe unayehiji kuwa askari wa Allah Subhana wa Ta'ala, wa kuwa tayari kujitolea mali, kujitolea nafsi, kuiacha familia kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada hizi zote Mwenyezi Mungu ameziweka kwa lengo maalum ili zitusaidie katika kufikia lengo kuu la kuumbwa kwetu, la kwamba sisi ni nani? Ni mahalifa. Inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Hilo ndio lengo kuu la kuumbwa kwetu na kuletwa hapa duniani. Kwa ibada zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ili zitusaidie sisi kumwabudu ukweli wa kumwabudu. Swala, zaka, funga, hija, kushikamana na stara, kuwa na tabia na akhlaki zilizokuwa njema, kuishi vizuri ama kuwatii wazee wetu, kuishi vizuri na jirani, kuishi vizuri na marafiki, kuchagua marafiki wema na mambo mengine yote yako pale ili yatusaidie kufikia katika lengo kuu la kuwa ni makhalifa wa Allah Subhana wa Ta'ala. Tumeumbwa si kwa jingine ili tuje kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Lakini pili, ili tuweze kufikia lengo la maisha, tukiacha kushikamana na ibada, tunatakiwa kujitahidi kuto kumshirikisha Allah Subhana wa Ta'ala na chochote. Katika jambo linaturudisha sana nyuma katika ibada ni kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Haitoshi kuwa wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo huo upande wa pili unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tatizo dogo likikukuta, umeshahama, ushapoteza dira, ushapoteza mwelekeo. Hapa itakuwa kuna mtu tu. Hii si bure. Huwazi kwamba hakuna dhara lolote linaloweza kukukuta wewe ila apende nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wako watu yeye kidogo likimkuta lazima akimbilie kwa nani? Kwa mganga. Yeye hana jambo ambalo hili limetokea kwa sababu tu ni makadiri ya Mwenyezi Mungu. Anataka enda kajue tu ilikuwaje, imekuwaje, nani kanifanyia mpaka mimi leo naumwa. Kwa nini mimi ndo nafeli shule? Kwa nini mimi hivi? Kwa nini mimi hivi? Kwa tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini pia tunapaswa kujitahidi katika kuto kumshirikisha Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini tatu, tunapaswa kujitahidi katika kujichunga na kuyaogopa na kujiweka mbali na maasi kama tunavyoogopa na kuhofia kuingia katika moto wa Jahannam. Yaani ujichunge na kujizuia katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Lichunge jicho lako lisitazame lililokatazwa.
Uchunge mkono wako usiguse kilichokatazwa. Uchunge mguu wako usiende mahala palipokatazwa. Chunga kila kiungo cha mwili wako kisikupeleke au kisikuelekeze katika jambo lolote lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Ukiweza kumwabudu Allah vilivyo, ukaweza kutokumshirikisha na chochote, ukaweza kujichunga na kufanya madhambi na kumuasi Mwenyezi Mungu, utakuwa minal faizin fi dunya wal akhirah. Na wakati unaondoka duniani, malaika watakupa bishara iliyokuwa njema ya kukwambia, ya ayyatuhan nafsun mutmain irji'i ila rabbik radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Kwa hiyo nawahusia mabinti zangu kama ninavyoihusia nafsi yangu, tujitahidi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, tujitahidi katika kujichunga kuto kumuasi Mwenyezi Mungu. Tuichunge midomo yetu isiseme Allah aliyoyakataza. Tuichunge midomo yetu isisengenye. Tuichunge midomo yetu isitukane. Tuichunge midomo yetu isitoe maneno machafu. Tuichunge midomo yetu isiongee kauli zisizofaa na wakubwa wetu. Tuichunge midomo yetu na kila neno baya. Hakuna kitu kinachochangia sana katika kumuasi Mwenyezi Mungu kama midomo. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, yule ambaye ataweza kunilindia viwili, nimemdhaminia pepo. Viwili gani? Kilichopo kati ya taya mbili na kilichopo kati ya mapaja mawili. Kiweza kuuchunga ulimi na kuchunga tupu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekudhaminia pepo. Hivyo vitu viwili ukivitazama unaweza ukaviona ni vidogo, lakini ni vikubwa mno. Maasi mengi leo chanzo chake ni nini? Ni ulimi. Na maasi mengi tupu. Uzinifu leo katika jamii umeonekana kuwa ni kitu cha nini? Cha kawaida. Leo hii katika jamii tulionayo, binti kuolewa akakutwa ni binti ni maajabu. Tena watoto wa kiume wanakuambia kabisa hilo litakuwa ajabu la nane la nini? La dunia. Wakati waharibifu wenyewe ndio wao wenyewe. Lakini wanakuambia leo kumuoa binti ukamkuta ni binti hajaguswa, ni ajabu katika maajabu ya nini? Ya dunia. Kwa sababu gani? Mabinti tumekuwa wepesi mno, tumekuwa walaini mno, tumekuwa tunadanganyika kwa urahisi sana. Tumeshindwa kukihifadhi kilichopo kati ya mapaja yetu mawili. Tena wakati mwingine tunadanganyana sisi kwa sisi. Binti akiwa anajihifadhi, wenzio wanamuita mshamba, amepitwa na wakati kabisa. Unawasikia mabinti wanamshawishi mwenzao, wewe ushamba wewe, umepitwa na wakati, utakuja kuolewa hujui kitu. Aka sasa unataka uolewe unajua kitu wakati ndio kwanza unaolewa. Na ndio maana leo ndoa za mabinti zetu mliokuwa wengi zimekuwa hazidumu.
Hazidumu kwa sababu unaingia kwenye ndoa ushamjua huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo unaanza kumlinganisha mumeo na wale mashaitani uliyetangulia nao kabla ya ndoa. Leo hii unakuta binti anaolewa, anadiriki kukuambia kwamba mimi, yani toka nimeolewa huyo mume wangu hata anitoshelezi. Umejuaje kama hakutoshelezi kama hujafanya ufisadi huko nyuma? Kwa sababu ikiwa ndo kwanza unaanza, huwezi kumtofautisha au kumlinganisha na mtu mwingine. Lakini kuna mabaradhuli walitangulia huko nyuma. Kwa unamlinganisha yeye na yule, yeye na yule mwingine, yeye na yule mwingine. Matokeo yake unakuta binti ameolewa bado anatoka nje ya nini? Ya ndoa yake. Ugomvi unaanzia hapo. Tafrani, tahamaki, hata miezi 6 haijafika, ndoa hakuna. Hakuna kitu kizuri na cha thamani kama binti kulinda usichana wake. Kama wewe ndio uingie kwenye ndoa alafu yule aliyekuoa akuamini, basi jichunge uingie katika ndoa ukiwa salama. Lakini kama unataka usiaminiwe kwa lolote, we rukaruka. Ukiomba ruhusa unaenda wapi? Kufanya nini? Kwa nani? Utarudi saa ngapi? Yaani mwanaume ana nini? Ana wasiwasi na wewe, kwa sababu anajua kuna wajanja walishamtangulia. Huenda hii ruhusa uendi unakotaka kwenda, unataka kwenda kwa hao watu wako. Hata ikiwa muharibifu mwenyewe alikuwa ni yeye, lakini bado hakuamini. Anajua kama uliweza kumkubalia yeye kabla ya ndoa, utashindwa nini kumkubalia mwingine sasa hivi? Tujitahidi kujichunga na kumuasi Allah Subhana wa Ta'ala na kushikamana na twaa. Tujitahidi kuwa wema kwa wazazi wetu, wema kwa ndugu zetu. Yaani wewe ndani ya nyumba uwe rehma, uwe unapendeza kwenye macho ya watu. Kila mtu awe anapenda na anatamani kuishi na wewe. Sio wewe mtoto, lakini kila unachoambiwa wewe unaenda nacho kinyume. Si rehma pale ndani ya nyumba. Ukiambiwa kupika, mtihani. Ukiambiwa kufagia, mtihani. Ukiambiwa kudeki, mtihani. Yaani kila kitu kwa mtihani. Kuna siku mzazi mmoja ananishtakia juu ya binti yake. Binti yangu mimi huyu, ukisema umtume apike chakula kwa mfano cha mchana, sema wallahi ukti utakula saa 11 jioni. Toka saa 5 chakula kinapikwa tu mpaka saa 11 jioni. Lakini kwa sababu gani? Hataki kupika. Anakwambia ukitaka apike mle mapema, mwambie apike chipsi kuku, lakini mwambie pika ubwabwa, sijui wali na maharage. Basi uko jikoni analalamika tu, yani kupika wali na maharage nako ni kupika. Ah, mambo gani sasa haya? Eti mtu unaambiwa upike wali na maharage. Ah, mtu unaambiwa upike ugali. Ah, ugali nao chakula. Ah, yani hataji nini umo? Huo ni utovu wa nini? Wa adabu. Unatakiwa binti iwe kila mtu anakusifu kwa wema wako, kwa ukarimu wako, kwa uwepesi wako wa kusikia unapoelekezwa na unapoamrishwa. Kwa nawahusieni mabinti zangu kama ninavyoihusia nafsi yangu, Tujitahidi katika kushikamana na taa na tujitahidi katika kujiepusha na kumuasi Allah subhana wa ta'ala. Tufanye juhudi ili tuweze kufikia lengo la kuumbwa kwetu, ili tupate salama hapa duniani, lakini pia tupate saada kesho mbele ya Allah subhana wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika imani na uchamungu na atuepushe katika uovu na uasi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.